Halo, habari. Karibu katika simulizi yetu mpya inayosema aibu ya kuchelewa kuolewa ilinifanya nikaolewa na jini. Basi hii ni sehemu ya kwanza. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo nilipaswa kuhudhuria harusi ya mdogo wa rafiki yangu, siku hii nilikuwa na huzuni sana. Kuanzia asubuhi hadi inafika saa 8 sikuwa nimeshuka kitandani. Zaidi nilijilaza huku nikizama kwenye ulimwengu wa mawazo. Macho yangu yalivimba kwa kulia, huku mafua na sauti za kwikwi na kilio ndio zilisikika chumbani humo. Dakika zilisogea ikafika saa 9 kasoro, mara simu yangu ikaita. Iliita karibia mara 3 bila kupokelewa. Mwisho nikanyosha mkono na kuangalia anayepiga, nikaona ni rafiki yangu. Kinyonge kabisa nilipokea na kuongea. Hello, Helena, uko wapi? Uko wapi wewe, mbona unatuvuruga hivi? Jana tumeongea na kupanga kila kitu, lakini hadi muda huu haujatokea wala hupokei simu. Vipi, kuna tatizo au? Wema aliongea kwa kupaniki sana. Nilishusha pumzi ndefu na kumjibu, samahani mpenzi, nitafika muda si mrefu. Utafika muda si mrefu? Hivi unajua saizi ni saa ngapi na haujafika hata saluni? Wema. Nikasema, Wema, nielewe nakuja. Sikutaka hata kuongea tena, nikakata simu na kuweka pembeni. Taratibu niligeuza uso wangu upande wa pili na kuangalia picha iliyokuwa ukutani. Picha hii ilikuwa ni mimi na mwanaume aliyebeba maisha yangu. Kadri nilivyozidi kuiangalia picha ile, ndivyo maumivu yalizidi kuutafuna moyo wangu. Kwa sauti ya chini nikajiambia, Elena, utakuwa sawa tu. Niliongea na kushuka kitandani, nikaingia bafuni na kujiweka safi. Kisha nikatoka, nilisimama kwenye kioo na kujiangalia karibia dakika 2. Mwisho nikafuta machozi na kuachia tabasamu. Tabasamu ambalo lilionyesha uchungu wa hali ya juu. Basi bila kupoteza muda, nilijiandaa vizuri na nilivyomaliza, nikachukua pochi pamoja na ufunguo wa gari nikatoka chumbani. Nilifika sebleni na kukutana na msichana wangu wa kazi. Tukasalimiana, kisha nikatoka na kumwacha akiniangalia kwa uso wenye maswali mengi. Haraka niliingia kwenye gari na kuondoka kwa mwendo mkali sana. Sasa wakati nikiwa katika mwendo mkali, simu yangu iliita taratibu. Nikapunguza mwendo na kupokea simu. Hello mama, shikamoo. Marahaba, uko wapi? Maana tumeshafika kanisani lakini sikuoni. Mama, niko njiani, nitafika muda si mrefu. Uko njiani utafika muda si mrefu? Hivi unajua Heleni utakuwa na roho ya uchawi ndani yako? Binti wewe, asubuhi huonekani, simu hupokei. Ni kwamba hujui kama utakuwepo, unatakiwa kuwepo ili usaidizane na wenzako, au wivu ndo unakusumbua? Mama, nakuja, niliongea kinyonge na kukata simu. Nikashusha pumzi na kuweka umakini mbele. Dakika 25 zilinitosha kufika nje ya jengo kubwa la kanisa. Taratibu niliangalia sehemu sahihi ya kupaki gari langu, nikapaki na kushuka. Nilipiga hatua za haraka haraka huku nikitoa uso wa huzuni na kuweka tabasamu. Nikafika waliposimama kina Wema pamoja na ndugu na baadhi ya marafiki na kuwasalimia. Kila mtu aliniuliza nilikuwa wapi. Nikadanganya nilipata kikao cha dharura, hivyo nilikuwa ofisini. Nilivyojibu hivyo walinielewa na kunisifia kuwa nimependeza. Basi niliitikia, kisha nikamfuata bibi harusi ambaye alikuwa pembeni akiongea na mama yake. Kwa furaha nikampa hongera na kuitikia wito wa mama ambaye alidai anataka kuongea na mimi. Ndiyo mama, kuna nini? Nilimuuliza baada ya kutoka mbele za watu. Mama aliniangalia juu chini na kuniuliza, kwa hiyo umeona ni sawa kuja hivi? Swali lake lilinifanya nikajiangalia jinsi nilivyovaa na kujibu, ya, kwani kuna shida au naonekana vibaya? Unauliza kuna shida eh? Shida ipo. Elena, hii ni harusi, sio birthday party. Unajiwekaje simple namna hii? Hebu angalia wenzako walivyowaka, wamependeza, makeup zimewakaa vizuri, alafu wewe umekuja kama unakuja kusimamia ubatizo kweli? Kwani shida yako ni nini haswa uiabishe namna hii? Siku kama hizi unatakiwa utumie pesa na muda kujiweka vizuri ili walau uonekane na sisi tuondokane na aibu, lakini hapana, unavaa vile unavyoona ni sawa na kutoka, alafu unategemea kijana wa watu aje akukuposa. Kwani nani atapoteza muda wake sasa kukufuata? Ile hali unajiweka kama house girl mwenye anaelea mapacha. Sikia, Baada ya ndoa kufungwa, hakikisha unajiweka vizuri ndio uingie ukumbini. Sio uje kama unaomboleza msiba wa bibi yako. Mi habari za kuwekwa vikao na baba yako kila siku nimechoka. Kwanza hivi uone aibu wenzako wameshaolewa na sasa wanaolewa wadogo zao? Wewe rais ya mishangazi upo tu uoni haya? Mama alimaliza kuongea na kuondoka huku akinisindikiza na sonyo kali. Jamani, niliangalia chini kwa sekunde kadhaa na kushusha pumzi, kisha nikageuka kuwaangalia rafiki zangu. Nyuso zao zilipambwa na furaha huku mikono yao ikipendezeshwa na pete zilizokuwa zikiwaka vidoleni mwao. Nilitabasamu na kuficha maumivu niliyokuwa nayo moyoni na kuwafuata. Kufika tulipiga selfie kidogo pale na kuingia kanisani, kwani muda wa ibada ya ndoa ulikuwa umeshafika. Basi ibada ilianza na muda wote nikawa nawaangalia maharusi huku nikitokwa na machozi. Watu walihisi machozi yale ni ya furaha, lakini haikuwa hivyo. Nilitokwa na machozi ya uchungu. Moyo wangu ulikuwa umejaa maumivu makubwa, huku kiu na shauku ya ndoa ikiwa ndio uvuli wangu. Ndoa ilifungwa na baada ya hapo watu walipata picha, na baada ya picha maharusi wakaenda kupumzika, huku sisi wengine tukisubiri muda wa kuingia ukumbini ufike. Basi ili kuepuka maneno ya mama ilibidi nijiweke vile anavyotaka. Na muda wa kuingia ukumbini ulipofika nikaingia na sherehe ikaanza. Siku hii sikuwa sawa hata kidogo. Nilijitahidi sana kujionyesha furaha ili nisije kuonekana mtu wa ajabu kwenye harusi za watu. Basi sherehe iliendelea, mimi nikawa nimekaa huku nikiwa nachukua picha na video. Mara mama akaniambia, "Nipe hiyo simu." Nikupe simu yangu, nataka kumtafuta mtu ama? We nipe simu hiyo. Usiniulize ulize maswali ya kijinga. Sikuongea neno, nikampatia. Akapokea na kusema, "Haya, inuka ukajichanganye na wenzako. Sio kukaa kaa hapa kama unaumwa miguu ya uzee." Sikutaka kubishana naye mama. Niliinuka huku nikiweka tabasamu feki na kwenda kuungana na wenzangu. Muda ulienda, hatimaye sherehe ikaisha, nikaagana na wenzangu, kisha nikaelekea lilipo gari langu ili niondoke. Sasa wakati nikiwa nakaribia kufika kwenye gari, alikuja mbaba na kunisimamisha. Kwa heshima nilisimama. Basi na huku nikiwa na tabasamu pana usoni, mbaba yule alisogea karibu na kunisalimia, "Habari yako mrembo?" "Ni nzuri." "Okay, bila kupoteza, naweza kupata namba yako tafadhali?" Alivyosema hivyo nilimwangalia kwa sekunde kadhaa huku nikijishauri nimpe au nisimpe. Ajabu, wakati nikijifikiria kuhusu jambo hilo, alikuja mama na kufika anampa namba yangu. Ukweli sikupendezwa na hicho kitu alichokifanya mama. Baba yule alipokea, mama akajichekesha pale, baba wa watu akashukuru na kuniaga kisha akaondoka. Baada ya baba huyo kuondoka, mama alinishika mkono kwa nguvu na kutembea kwa haraka haraka hadi kwenye gari langu na kuniachia mkono. "Mama, ndo unafanya nini sasa?" Nilimuuliza huku nionyeshe kutokupendezwa na kitu alichokifanya. Mama aliniangalia kwa jicho kali na kunambia, "Unaniuliza ndo nini? Kwani nini usichoelewa? Nimempa namba zako." "Mama, hujafanya vyema na ni kitu cha aibu sana. Unawezaje kufanya hivyo mama, hivyo kama hilo, jambo kama hilo?" Sijafanya vyema, ila wewe umefanya vyema, si ndio? Sikia Elena, nitahakikisha napambana hadi unaolewa. Hivi huoni aibu? Au hujisikii vibaya kuona wenzako wanaolewa, wewe upo tu na komwe lako kama kibaraza cha kanisa? Mtu unajua kabisa age go, bado unaringa kutoa namba. Dada, unataka kuolewa na mizimu ya kwenu au? Mama, please. Please nini Elena? Unajua shida yako nini? Dharau. Eh? Hiyo elimu na pesa ulizonazo zinakufanya uwe na dharau kiasi cha kujiona huhitaji ndoa. Sasa siko tayari kukaa kimya. Nikiona unafanya au kuchagua maamuzi ya kipuuzi namna hii, elimu na vipesa vidogo vidogo tu ushaona uhitaji mwanaume wewe kwenye maisha yako. Mimi mbona nimeolewa? Au una elimu ya kunishinda mimi? Au unaona nimefanya kitu cha kijinga mimi? Mama, naomba hii mada iishe. Tutaongea tukiwa nyumbani. Kuongea nyumbani? Ni mara ngapi umeitwa ili tuweze kuzungumza na hukutokea? Nilishusha pumzi ndefu kusema, mama, na kuahidi kesho nitakuja. Huna haja ya kuahidi, hata usipokuja nitakula na wewe sahani moja.
Hadi siku nitakayokuja kuona ukija na nyumbani na kijana nyumbani. Basi aliongea na kuondoka, nilibaki na kumwangalia huku machozi yakinitoka. Kinyonge kabisa niliingia kwenye gari na kuondoka. Baada ya muda kadhaa nilifika nyumbani, nikapaki gari na kuingia ndani. Nilifika chumbani na kujitupa kama mzigo. Kichwa kilijaa mawazo huku moyo wangu ukifunikwa na wingu la huzuni. Taratibu muda ulienda, nikajikuta nikipitiwa na usingizi mzito na kuamka kukiwa tayari ni asubuhi. Haraka niliamka na kujiandaa. Nilipomaliza nikaenda kazini. Kufika huko nikafanya kazi kama kawaida. Ilipofika muda wa kutoka nikaweka mambo yangu sawa na kuondoka. Sasa wakati nikiwa njiani, nikaona nimtafute kitunguu wangu na bila kuchelewa nikampigia. Habari mbaya, hakupokea simu zangu. Nikaona isiwe shida, kikubwa najua unaishi wapi. Basi nikabadilisha safari, badala ya kwenda nyumbani sasa nikaenda kwa huyo kitunguu. Yes, kitunguu, maana kwa namna ambavyo anavyonifanya nalia kila siku, hili jina linamfaa kabisa, ndio maana namuita kitunguu. Basi bwana, nilifika kwake nikapiga honi, lakini sikufunguliwa. Nilipata hasira na kushuka nikagonga kawaida. Mlinzi akatoka na kuniambia bosi wake kamzuia asinifungulie. Kusikia hivyo nikaona nishuke, maana kama nikitumia hasira basi sitaingia. Kweli nilivyoshuka na kumuomba kwa upole alinielewa na kunifungulia. Nami pia bila kupoteza muda nikaingia chap, kisha nikapaki na kugonga mlango wa kuingia ndani. Niligonga kama mara 4 bila kuitikiwa, nikachukua simu ili nimpigie, ila kabla sijapiga mlango ukafunguliwa. Niliinua macho yangu na kumwangalia kipenzi cha roho yangu, Adam. Aliangalia kwa macho yenye hasira kali. Bila kuongea nilibaki nikimwangalia namna alivyokuwa akitokwa na jasho jingi mwilini. Kichwani nikajiambia, please, isiwe kama ninavyowaza. Maana mpenzi wangu huyu huwa hai. Akiwa kwenye shughuli zile za kikubwa ndo huwa ana sweti hivi. Madam, umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Aliongea Adam tena kwa sauti iliyojaa dharau. Kinyonge nilitabasamu na kumjibu, nimekuja kukuona na pia ningeomba tuongee. Kuongea? Mimi na wewe tuna kitu cha kuongea? Adam, please, naomba usinifanyie hivyo. Unajua kabisa siwezi kukaa na amani ili hali hatuko sawa. Sikia Elena, mimi na wewe hatuna cha kuongea na unatakiwa kuelewa kwamba tumeshamalizana. No Adam, huwezi kuishia hapa. Kumbuka tuna ndoto nyingi na safari yetu bado changa. So please, kama kuna kosa lolote nililolifanya naomba sana nisamehe, lakini usivunje hili penzi na kuomba sana mpenzi wangu. Niliongea kwa uchungu huku machozi yakinitoka. Adamu aliniangalia kwa dharau na kutaka kuongea, ila akasita, na hii ni baada ya kuitwa na mdada ambaye alitokea chumbani kwake huku akiwa amejifunga kanga, tena kanga yangu. Bidada yule alisogea karibu na kuuliza, baby, nini kinaendelea? Mbona umekaa sana huku? Neno baby lilipenya kama mshale wa moto masikioni mwangu. Nilimwangalia yule dada na kurudi kumwangalia Adamu. Na kwa sauti ya upole nikauliza, Adamu, unanisaliti? Kuuliza hivyo kijana akajibu, nakusaliti kivipi? Mimi na wewe tuna mahusiano hadi nikusaliti? Hatuna mahusiano. Adamu, nakuuliza mimi na wewe hatuna mahusiano? Sikia we boya, usitake kunichanganya. Hivyo kwa nini hutaki kuachika? Nimeshasema sikupendi wala sikuhitaji, kwa nini uelewi? So safari hii unamaanisha kweli? Sio sasa, siku zote nilimaanisha, nilikuwa namaanisha. Kosa langu kwako ni nini hadi ufikie hatua ya kukatisha kila kitu? Nilivyouliza hivyo aligeuka na kutaka kuondoka bila hata kunijibu. Kwa hasira nilimshika mkono na kumrudisha bibie, akapaniki na kutaka kuanzisha fujo. Yule msichana kwa sauti iliyojaa hasira nikamwambia, we kinda, kaa mbali na hili. Adam, mkaka mwenye mabawa yako, hivi unafikiria ni rahisi tu kuingia kwenye maisha yangu na kupotea kwa wakati unaotaka wewe? Sikia, haya mahusiano hayafi kama unavyotaka wewe. Kama kuna lolote ambalo haliko sawa, tutakaa na kuliongea, ila kuua kila kitu no, siwezi kukuruhusu ufanye hivyo. Adamu alicheka, tena alicheka kwa dharau na kusema, okay, hebu niambie utafanya nini?
Unataka kufanya nini kwa mfano? Maana alijitoa akili kabisa. Acha nijitoe akili, ila siwezi kukaa na kukuangalia ukiharibu mahusiano halafu tumetumia muda na nguvu nyingi kuyajenga. Adamu, wewe ni wangu, sio sasa, ni jana, leo, kesho na hata milele. Hivyo kama unajidanganya kuwa unaweza kuniacha hiyo ndoto, yani wewe ni wangu, hiyo ni ndoto. Wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu. Adamu alicheka sana na kuniambia, yaani sikuwahi kujua kama nilikuwa na deti na kichaa kama wewe. Sikia binti, mimi Adamu siwezi kuwa na wewe maisha yangu yote. Unamuona huyu? Huyu ndo mwanamke wa ndoto yangu, na sio wewe usiye na mbele wala nyuma. Mwanamke wa ndoto yako, wala si mimi nisiye na mbele wala nyuma. Yaani baada ya kila kitu, saizi nimekuwa kama makapi? No, siwezi kuishia hapa. Adamu, kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Kumbuka ahadi zako kwangu, na sio kufuata tamaa ambazo hazina mbele wala nyuma. Adamu, nakupenda na wewe unalijua hilo. So please, naomba sana usiuvunje moyo wangu. Please Adamu. Sikia, moyo wako, maisha yako, sijui tulikotoka, hivyo vyote havina umuhimu kwangu. Na nikwambie, sijawahi kukupenda. Na kama ni zile ahadi, potezea, hakuna hata moja iliyokuwa ya kweli. So unahitaji kuelewa na kuniacha na maisha yangu ili niweze kuenjoy na mwanamke nimpendaye. Maneno ya Adamu yaliniumiza sana. Nikatamani kuongea lakini nikakosa hata neno la kuongea. Bila kuangalia nyuma, Adamu alimshika mwanadada mkono na kuongozana ndani. Nilibaki nimesimama huku macho yangu yakibubujikwa na machozi. Nimeachwa tena. Basi taratibu niligeuka na kupiga hatua hadi lilipo gari nikapanda na kuondoka. Njia nzima nilikuwa nalia kwa uchungu sana. Kumbukumbu za matukio yangu na Adamu zilijirudia kichwani na kunifanya nizidi kuumia. Kwa neema ya Mungu nilifika nyumbani salama na kupitiliza moja kwa moja chumbani kwangu. Sikutaka kuongea na mtu, hivyo nilijifungia na kubaki nikilia mwenyewe. Nililia na kumuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu niumizwe kila siku? Maana kila mahusiano ninayoingia yanaishia njiani na kuniachia maumivu makali moyoni. Nililia na kulala bila hata kuweka kitu chochote tumboni. Kesho yake asubuhi niliamka mapema kama kawaida, nikajiandaa na kwenda kazini. Siku hii nilitoka nyumbani nikiwa nimevaa miwani kuficha macho yangu, maana yalivimba na kuwa mekundu kwa sababu ya kulia sana. Bila kuchelewa, nilifika kazini, nikasalimiana baadhi ya wafanyakazi wenzangu pale, na kisha nikaingia ofisini kwangu. Nilikaa na kabla sijaanza kufanya kazi, simu yangu ikaita. Kuangalia mpigaji ni dada yangu ambaye ni wa pili kuzaliwa. Niliangalia simu kwa muda na kupokea kinyonge sana. Hello dada. Yes, mambo? Poa, vipi familia inaendeleaje? Tuko sawa. Nimekupigia kukwambia nataka kuonana na wewe jioni ya leo. Samahani, leo sitakuwa na nafasi. Labda tufanye siku nyingine. Oh, sawa, haina shida. Aliongea na kukata simu bila hata kuniaga. Kinyonge niliweka simu pembeni na kushusha pumzi kisha nikaendelea na kazi. Jioni ilipofika niliweka vitu sawa na kurudi nyumbani. Ajabu, nilifika na kumkuta dada akiwa amekaa sebuleni. Nilimsalimia huku nikionyesha mshangao na kusema, da Kendi, kulikoni uko hapa muda huu? Mbona unauliza kwa mshangao hivyo? Kwani kuna kosa mimi nimefanya hapa? Ama? Sikia, sina muda wa kupoteza, nimekufuata ili tuongee vizuri. Maana naona ukiambiwa kuhusu kuongea unajifanya uko busy. Nilimwangalia bila kujibu. Nikaenda chumbani, nikabadilisha nguo kisha nikarudi na kukaa. Baada ya kukaa, Kendi akasema, Elena, nimechoka kusumbuliwa na baba kila siku. Hivi una mpango gani na maisha yako? Maana unatuweka tumbo joto kila itwapo leo. Mpango kuhusu nini? Na baba anakusumbua kuhusu nini? Muone unavyoniuliza kama vile hujui kilichonileta hapa. Ah, sasa nitajuaje jamani? Ile hali sijaongea na wewe. Au unaonekana malaika? So ninajua mambo hata kabla sijaambiwa. Acha maigizo yako. Niko hapa kutaka kujua unaolewa lini. Kauli yake ilinikata maini na kunifanya nibaki na muangalia bila hata kuongea. Kendi alikaa kimya.
kwa muda na kuniuliza tena, Elena, naongea na wewe, unaolewa lini? Nilimwangalia Kendi kwa sekunde kadhaa na kumjibu kinyonge, sijui. He, hii ni ajabu. Hivi unajiona mtoto sana, si ndio? Maana kila unapoulizwa jibu lako ni sijui. Elena, we ni mtu mzima, una miaka 30 na sio 21. Hivi huoni una miaka 30 wewe? Huoni aibu au kujisikia vibaya kuona wasichana walio walika lako wameolewa na wana familia zao? Nikamwambia Kendi, hivi kwa nini mnanifanya nijione sifai? Acha upuuzi, nani kakufanya ujione ufai? Sisi kuambiwa ukweli ndo kukufanya ujione ufai? Au unataka tukae kimya huku ukiendelea kuajuza bila hata ndoa? Nilishusha pumzi ndefu na kusema, Kendi, swala la ndoa ni swala nyeti sana na si kila mtu anaolewa kwa wakati anaotaka yeye. Naombeni mniache tafadhali, na muda ukifika nitaolewa. Kwani shida iko wapi? Oh, unataka kusema wewe hapo bado unafikiria eh? Hujafikia muda na bado unafikiria, si ndio maana yake? He, dada, unaolewa na umri wa miaka 50 au 60. Miaka mingapi unataka? Maneno yake yalinichukiza na kunifanya nimjibu kwa hasira sana. 60 haitoshi, ongeza 40. Kwani shida yenu ni nini? Kwa nini mnifocus na maisha yenu? Kila siku kunipigia kelele olewa olewa, nitaolewa na majani au nyoka? Acha ujinga wewe, hutaki kupigiwa kelele olewa. Nasikia Elena, hili swala halitakaa liachwe kuzungumzika hadi pale utakapofanya maamuzi. Sawa, endeleeni kuongea. Siku mkichoka mtakaa kimya wenyewe. Poa. Kendi aliongea na kuchukua pochi yake akaondoka kwa hasira sana. Niliinamisha kichwa chini na fumba macho. Machozi yalinitoka bila kikomo na kuzidi kunifanya nizidi kuumia. Kinyonge nilifuta machozi na kuinuka nikitaka kwenda chumbani, ila msichana wangu wa kazi alikuja na kusimama mbele yangu huku akiwa na glasi ya maji. Nilimwangalia na kutaka kumpisha, nikataka kumwambia anipishe nipite. Akaniambia, samahani dada, naweza kuongea na wewe? Hapana Zubeda, sio sasa. Kama kuna lolote unalohitaji tumia pesa yako, nitakurudishia kesho, na usinihesabie chakula. Sihitaji pesa, ila nataka kuongea na wewe kuhusu wewe mwenyewe. Kauli yake ilinishtua, nikamuuliza, kuhusu mimi ukimaanisha nini? Kwanza kama hutojali, naomba ukae, samahani lakini. Nilimwangalia bila kusema kitu, nikakaa kumsikiliza. Binti alishusha pumzi na kunyosha mkono kunipatia maji. Sijakuomba, ongea. Ongea unachotaka, nataka nikapumzike. Niliongea huku nikiwa nimekunja uso. Zubeda aliweka glasi ya maji pembeni na kusema, dada, nilitaka kuongea na wewe kuhusu swala la ndoa. Najua hutaki kusikia hili, ila familia yako iko sahihi. Wewe sasa ni mtu mzima, unapaswa kuwa na wakwako. Napaswa kuwa na kwangu? Hapa ni kwa kwako? Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kuwa unatakiwa kuolewa, uwe na mume na watoto, maana umri wako umeenda sasa. Hivi unajua dada yangu ambaye umelingana naye sasa hivi ana watoto watatu. Ukiachana na hayo, anayemfuata naye ameshaolewa na ana mtoto mmoja, na hivi karibuni atapata mtoto wa pili, na wote hao wamesoma na wana kazi zao. Japokuwa sio nzuri kama ya kwako, ila walichukua uamuzi sahihi na mapema. Zubeda alivyoongea hivyo nilimwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia, inaonekana uhuru ulionao unakuzuzua sana eh? Hivyo unapata wapi nguvu ya kuacha kazi zako na kuja kunikalisha hapa kwa mambo ya kipuuzi namna hii? Mimi kuolewa au kutoolewa, we kuna kuhusu nini? Samahani dada, samahani sana, ila nimeona nikwambie ukweli, lakini kama nimekukwaza nisamehe. Basi niliinuka nikapiga hatua kadhaa, nikasimama na kumwambia, hii iwe mwanzo na mwisho kuongea na mimi kuhusu hiki kitu. Fanya kazi zako, ukichoka kalale, na sio kuongea yasiyo kuhusu. Niliongea na kuingia chumbani kwangu. Nilifika na kukaa kitandani huku macho yakiwa kwenye picha ya damu iliyokuwa ukutani. Niliangalia kwa muda mrefu na kukumbuka mambo mengi tuliyokuwa tukifanya pamoja. Uongo dhambi, nimekuwa kwenye mahusiano, lakini hakuna mahusiano yaliyo ya moto kama vile haya.
Tulipendana na tuliiona ndoa hii hapa. Lakini kama yalivyokufa mengine nalo limekufa. Kinyonge niliamka na kuchukua simu yangu. Nikaanza kuangalia picha za harusi za rafiki zangu na kukumbuka stori ya mahusiano ya kila mtu. Kwa sauti iliyojaa uchungu nikasema, Mungu, nimefanya nini kibaya kiasi cha kufanya kila mahusiano ninayoingia kuishia njiani? Kwa nini naachwa mimi kila siku? Je, mimi ni mbaya au sifai kuwa mke wa mtu? Mbona sina tabia chafu? Wala sijawahi kumuumiza mtu, labda tuseme ndio maana napitia haya. Miaka 30 nina mahusiano ya kuweweka. Kila mtu anakuja kwangu kuhadumu, bali huja na kunitumia kisha anapotea bila hata sababu ya msingi. Na mbona nimekuomba sana? Au maombi yangu hayana nguvu kiasi ambacho hutaki kunijibu? Kama ni hivyo, tafadhali angalia kiu yangu na uniokoe. Na kama kuna kitu kilichofanya ambacho ndio sababu ya mimi kupitia haya, tafadhali nionyeshe, nitatubu. Hata ikibidi kuadhibiwa niko tayari, ila tu nivushwe hapa. Niliongea kwa uchungu huku machozi yakinitoka. Mwisho nikapanda kitandani na kujikunja kama kifaranga aliyenyeshewa na mvua. Taratibu muda ulienda, usingizi nao ukashika nafasi yake, nililala. Na kesho yake asubuhi niliamka na kuchoma vitu vyote vya Adamu. Na baada ya kuhakikisha nimeondoa kila kitu, nilioga na kutulia chumbani huku nikiendelea kuufariji moyo wangu. Mara simu yangu iliita, kuangalia mpigaji ni rafiki yangu Wema. Niliiangalia kwa muda kidogo huku nikijifikiria kupokea, lakini mudi yangu ilinigomea kabisa. Sikuwa nikijisikia kuongea au kufanya lolote zaidi ya kwa mwenyewe tu. Muda ulienda, jioni ilipofika Wema aliamua kuja. Naona ni baada ya kuona sipokei simu zake. Basi baada ya kufika ilinilazimu kutoka chumbani na kukaa naye sebleni. Elena, kuna shida gani? Mbona ulikuwa upokei simu zangu? Aliongea Wema baada ya salamu. Kwa sauti ya chini nikamjibu, nisamee bure, nilikuwa nimelala. Ulikuwa unasemaje? Kuna jipya? Ah, kwa hiyo mimi nakupigia hadi kuwe na jipya? Hapana, ila nimeuliza tu, huenda zikawepo. Wema alikaa kimya kidogo na kusema, nahisi zipo. Elena, kuna kitu nimeona na nashindwa kuelewa nini kinaendelea. Kitu gani tena? Mbona unanitisha? Umeachana na Adamu? Swali lake lilinifanya nikashusha pumzi na kumjibu, ya. Acha masiara tena. Ndugu yangu, kwani imekuwaje? Imekuwa hivyo basi tu. Imekuwaje hivyo hivyo? Kwani nini kimetokea hadi mkaachana na mmeachana lini? Kabla sijakujibu, umejuaje kama tumeachana? Umeanza. We jibu, ilikuwaje na ni lini? Okay, ilikuwa siku moja kabla ya ndoa ya mdogo wako. Na kuhusu kilichotokea ni nilishindwa kuongea nikabaki kimya. Wema alinikazia macho na kuniuliza, ulimchiti au ulimjibu vibaya? Maana akili zako unazijuaga mwenyewe. Nilitabasamu na kumwambia, unanijua nikiingia kwenye mahusiano huwa sitaki kuwa na makandokando. So swala la kumchiti kwangu halipo. Okay, huku chiti. Sasa imekuwaje mkaachana? Maana mlikuwa vizuri. Ukweli ni kwamba hatukugombana na ilitokea tu akaamua kuvunja kila kitu. Bwana unazunguka sana. Yaani ulianzaje anzaje hadi mkafikia hatua ya kukatisha kila kitu? Kabla ya kumjibu Wema nilimwangalia kwa sekunde kisha nikamwambia, siku moja kabla ya kuachana tulitoka out kama kawaida yetu. Tukala na kuongea vitu vingi sana, na muda wa kurudi nyumbani ulipofika tukarudi na kulala. Sasa asubuhi niliamka nikiwa nawaza sana huku hatima ya maisha yetu. Nilifikiria ni mwaka wa pili toka tuanze mahusiano, lakini hakuna siku ambayo Adamu aliongea kuhusu ndoa, wala sikuongea hata zile ishara za ana mpango hazikuonekana. So nikaona ni mbaya, sio mbaya kama nikimuuliza ili nijue anafikiria nini. Kumuuliza akaniambia hana mpango. Na kama unavyonijua, kuambiwa vile nikaanza kuuliza maswali. Na katika maswali hayo nahisi nilimkera, maana alichukia na kuniambia niachane na hizo mada. Kwa bahati mbaya sikutaka kuelewa, nikaendelea kutaka kujua muafaka wa mahusiano yetu. Basi ndio kwenye kujibizana pale akaniambia hayuko na mimi kwa sababu anataka kunioa. No, Ila yupo kwa sababu anataka kuenjoy maisha. Na akasema kama ninahitaji ndoa basi natakiwa kuwa mvumilivu hadi pale akili yake itakapoamua la tuachane. Kusikia hivyo mtoto wa kike nikashuka kwa heshima zote na nikamuomba samahani na kuandaa chai, lakini aligoma akadai anaondoka. Basi na mimi sikutaka kumkwaza, nikamwacha akaondoka. Na baada ya kuondoka jioni akanitumia ujumbe kuwa anaona hawezi kuendelea, anahitaji tuachane. Nililia na kumpigia simu lakini hakupokea. Mwisho akatuma pesa na kusema nitumie kama fidia ya muda alionitumia sasa, alionitumia mimi. Kwa hiyo kila kitu ndo kikaishia hivyo. Ya, ameenda. Na ulijaribu labda kumtafuta tena, huenda aliongea tu au maswali labda nini, labda ulimkera, maana alichukia na kuniambia niachane na hizo mada. Sijamtafuta tena. Nilitaka kumjibu ila kabla sijajibu nilikatishwa na sauti iliyokuwa ikitokea mlangoni. Wote tuligeuka kuangalia ni nani aliyekuwa anaingia wakati huo. Mimi na shoga yangu tulivyokuwa tunaongea. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya pili ya simulizi yetu hii nzuri. Na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Kwa heri.